That mataifa ya nje yanaona maovu yote unayoyafanya?
Wanayaona na wanayapongeza sana.
Yesu!
What did you say?
Wanayapongeza sana.
Wamekupongezaje?
Samia, hongera bwana. Hongera bwana. Hongera.
Na sijui kama unajua Gen Z wa Tanzania na wa Kenya tunapinga hayo matokeo yako.
Mnampinga nani?
Eti?
Mnampinga nani?
Si ni wewe kwanza tunasimama na vyama vya upinzani vya TZ.
Si vyama vya upinzani.
Imagine your president has just congratulated Kai Jehovah.
God have mercy upon us.
On behalf of the government and the people of the Republic of Kenya. Kwanza utoe part ya the people, sema tu on behalf of the government.
Confused.
Unitoe kwa mdomo yako, Mr. Ruto.
Yaani unasema nini?
Remove me from your lips.
Hey, Mama Samia, congratulations. Hongera sana.
Hongera za nini?
Kwa kutuulia mandugu zetu.
Mngekuja huko kwetu mkasikia yanayosema.
Kwani wanakusifia au?
Oh, yo, yo, yo.
Bwana si useme watizi wanasemaje?
Njoo Tanzania.
We, naijua hiyo. Unataka nikuje ndo nifanyie ile kitu, si ndio? Alafu by the way, do you know that mataifa ya nje yanaona maovu yote unayoyafanya?
Wanayaona na wanayapongeza sana.
Yesu!
What did you say?
Wanayapongeza sana.
Wamekupongezaje?
Samia, hongera bwana. Hongera bwana. Hongera.
Haya mambo umeyajuaje?
Yote aliyosemwa kule mimi ninayo.
Na sijui kama unajua Gen Z wa Tanzania na wa Kenya tunapinga hayo matokeo yako.
Mnampinga nani?
Eti?
Mnampinga nani?
Si ni wewe kwanza tunasimama na vyama vya upinzani vya TZ.
Si vyama vya upinzani.
Wewe, Chadema ni chama cha nini?
Ndani ya Tanzania tunapingana kweli?
Kwani nyie hufanya?
Tunaoneshana changamoto ziko wapi?
Kivipi?
Tunaoneshana kasoro ziko wapi? Na mkinionesha nikiwa msikivu nikizitekeleza.
Uzitekeleze manade. Wewe na usikivu ni kama kiziwi.
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote. Twendeni hivyo hivyo.
Utafanya?
Mimi nitaomba niingie huko.
Alafu
wanaojibu ndivyo sivyo watu tutajuana.
Unatishia Wakenya wewe?
Wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao. Watanijua mimi nani?
Mama, uvuge mdomo yako.
Utaweza Wakenya?
Watanijua mie nani? Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu.
Okay, nikisubiri ufanye mambo yako, wacha nikayaone mengine uliofanya tayari.
Mama, mama, mama.
Hii hapo. Hapo hapo.
Guys, hebu ona mambo yalifanyika ndo huyu rais akapata 98% of the votes.
No.
Hey. Mtu alikuwa anapewa ballot papers 30. Unavotia familia yenu, like ya baba yako juu yako kwa maandamano, ya ndugu yako juu yako kwa maandamano, kama mama yako iko na mimba unamvotia ule mimba bado una. Hebu let's watch.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hizo za rais wa gawa na hizo mara mbili ziingie haraka hapo, ziingie sawa sawa. Sawa.
Hey, cha kushangaza rais wetu alimcongratulate na Wakenya tukasema we are not in his sentences.
Mr. Githinji, by the way, nimeona umepeleka salamu zako huko kwa huyo bibi ambaye ulimpatia mimba huko Tanzania.
Pangale, mapangale.
Huko kwa kina Samia.
Continue.
Wewe ndio huko na nini Kenya unatafuta huko. Unitoe kwa mdomo yako, Mr. Ruto. Take me out of your mouth. Remove me from your lips. Ukienda kupeana salamu huko ukisema ati I congratulate you on behalf of people of Kenya, it can never be me. Oh.
Period.
Nitoe katika mdomo yako.
Mimi niko na watu wa Tanzania. I am with the people of Tanzania. Huyo mama was not elected. There was no way he was elected watu wakiwa kwa street.
How?
Alielectiwa na wale ghost muo mnaeka kama kwa SHA. Obviously hii ni script. Wale maghost wanakuanga kwa hizo ghost hospital. Ndio ulituma hao ghost people wakaenda kuvotia huyo mama.
Hii ni maajabu.
Kwa sababu mimi nikiangalia kenye niliona, hawa watu wote walikuwa kwa street.
Hiyo ni ukweli.
Alafu jibu ingine nataka, hata swali ingine nataka kuuliza. Hizi kura zilihesabiwa saa ngapi watu wakiwa hawana taa, hakuna electricity, there was nothing working in the country. Alafu unataka kutuambia alipigiwa 97%. Angesema alipigiwa kura hata 20%, it would have been at least believable.
Hiyo ni point. Na ni point hawezi kataa.
Alafu arudi aseme ni kwa vile watu hawakujitokeza. But you cannot lie to people blatantly in broad daylight.
No.
Alafu nakuja hapo naanza kuambia watu ati I congratulate the elected president on behalf of Kenya. I can never be one of those. I'm not one of those who's congratulating her. Mimi hata sitaki kusema Kenya nataka kumuishia huyo mama. Remove me from your lips, Githinji.
Yaani unasema nini?
Remove me from your lips.
Kenya tutaficha wapi vichwa zetu? We are here on social media trying to voice what's not happening in Tanzania since they are not allowed to do so. Susan Kindiki amejitoa Kenya, ameenda huko to swear in that way.
Mimi ni noma si noma.
Ende ulize mama yako.
Yo guys, wa Kenya na wa Tanzania na dunia nzima mko aje? Eh? Habari za sasa hivi ni kwamba Tanzania ina rais mpya, Mama Samia. Finally ameapishwa. Hiyo kitu mimi sijafurahia. Sijafurahia. Yani the nguvu ya Gen Z imeenda tu hivyo. Alafu by the way kuna mtu hapa Kenya amemcongratulate. Alafu kwa statement zake akasema on behalf of all Kenyans. Hapa sasa mimi ni Muganda. Mimi ni Muganda. Mwezi mkani include kwa hiyo. How comes hatuongelee watu wame nini wameaga bana? Tanzania, we are so sorry. Hii ndio shida tuko nayo East Africa. Sasa rudini tu tukonsoliane, console each other. Ati ni kubaya manze. Yaani mimi personally sijafurahia. Sijafurahia. Lakini ndivyo matokeo yalivyo. Watanzania, we are sorry. Just join us, tutulie. You did, mumefanya kazi mingi. That job you did is not worth, kizungu anasemanga aje, is not worth nothing. You deserved everything. You deserved the best, but kushakuwa manze.
Hebu acheni niwaonyeshe. Imagine your president has just congratulated. Kai Jehova.
God have mercy upon us.
Wewe, hebu acheni tusome kwa pamoja kwa sababu hii niliwaambia ni kuchanganua sentensi, kunyambua vitenzi. We have. Acha tuingie haraka sana.
Okay.
On behalf of the government and the people of the Republic of Kenya, kwanza utoe part ya the people, sema tu on behalf of the government.
Mama we.
On behalf of the government and your behalf, I extend sincere congratulations
No,
on her re-election. What re-election?
I wonder.
No, because these people act blind, deaf, and I don't know what else. What re-election? Alafu Martina Niboni, ati I call upon the patriotic people of Tanzania to uphold peace and the rule of law, and I encourage all political actors and stakeholders to embrace dialogue.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifaki.
Mũcera gĩthĩnji. Mũcera gĩthĩnji athĩnjaga take.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
Na kuna watu wataenda jehanamu.